Okay, yes, kwa kwanza bwana, leo tuko na Chino Kid Chino Wana Man, na sasa hivi bwana tupo katika msimu ama tunaelekea katika kitu kikubwa kabisa hapa Tanzania cha kuheshimisha muziki wetu, ni tuzo za muziki Tanzania, Tanzania Music Awards TMA.
Mm. Mhm. Okay.
Na sasa hivi ndio kipindi ambacho wasanii wanaanza kujisajili nini na kusubmit kazi zao ambazo wanataka ziingie kwenye nomination. So kwa upande wa Chino Kid, yeye tayari ameshafanya hivyo, ameshajisajili kwenye tuzo za muziki Tanzania TMA na amewasilisha kazi ambayo anataka ingie kwenye kinyang'anyiro.
Okay.
Mimi taarifa hata za kusubmit ndo nazipata kwako, lakini swala la uzinduzi nililiona. Sasa unajua bwana, sisi unajua vijana na ni wasanii, safari hii vitu vimekuwa vingi sana, na sio safari hii, nafikiri tangu zamani. Kwa mtu ambaye unafanya mitikasi ya mziki afu uko kwenye linki fulani, unajua ambavyo unakuwa busy, unakuwa na vitu vingi, au sio bwana? Kwa na imani kabisa inahitajika elimu kubwa zaidi, yani kutia nguvu zaidi kwenye hili ili liweze kufanikiwa kwa 100%. Binafsi kama hapa mimi sikuwa na taarifa za kusubmit. Unanielewa kabisa, yani nazisikia kwako wewe, lakini tu na taarifa za tunzo sipo pia mwaka huu. Kwa hiyo hiyo inahitaji elimu kubwa sana. Tunahitaji elimu kubwa, lakini pia inahitaji taarifa iliyokuwa, yani tunaomba serikali yetu au watu wetu ambao wameandaa hii waweze kulizingatia hili kwa ukubwa zaidi, au sio bwana, kwa kuweza kupambana jinsi ya kutufikishia taarifa. Maana sio makusudi watu tuna mitikasi, kwa hiyo kuna vitu yani unakuwa unachelewa kuvipata, au sio bwana? So nafikiri taarifa, nguvu ya taarifa iongezeke. Kwa sababu kama mimi nimejisajili tayari BASATA na nalipa kodi kama kawaida kila mwaka kama kawaida. Kwa hiyo wanahitaji ikiwezekana namba zetu pale kila kitu kipo, tuwe tunapata taarifa hadi kwenye message pengine au magrupu, yani iendelezwe nguvu ya kututaarifu ili watu wote waweze kushiriki, tuweze kupata mshindi aliyokuwa sahihi na vitu vingine viendelee.
Okay, hilo nadhani liko sawa na nadhani mamlaka husika wanasikia na wanafuatilia na pengine kuna manager sasa kutokea hatua hii, kuna manager au mtu yote ambaye unampa assignment sasa kufuatilia namna gani ambavyo pia wewe unaweza ukashiriki.
Yeah, manager naye nadhani nashukuru kwanza wewe pia kwa kunipa hizo taarifa. Nitamwambia aanze kulifuatilia hilo kuanzia sasa hivi ili tuweze kushiriki. Ila na imani kuna wengine kama mimi wengi hawana taarifa. Kwa hiyo kama kuna njia yoyote waifanye ili wahakikishe kila msanii ambaye ana deserve kuwepo kwenye tunzo aweze kupata taarifa iliyokuwa kamili. Yeah.
Yes, tuzo za muziki Tanzania TMA kwa mwaka huu hapa zimeenda mbali zaidi na zinakwenda kimataifa zaidi.
Okay. Mm.
So yeye kama msanii amejipangaje kuhakikisha kwamba ananufaika na tuzo kwenda kimataifa ama kwenda mbali zaidi? Chino Wanaman.
Kiukweli tunaweza kujivunia kwa kiasi kikubwa. Unaona inakuwa ni kwa mara ya kwanza pia kwa sisi Tanzania tunaweza tena kufanya mapinduzi hayo, au sio bwana? Kama ambavyo kaka zetu wamefanya mapinduzi ya muziki kwa East Africa sasa hivi. Ukizungumzia muziki wa Bongo ni una hit Burundi, una hit Kenya, una hit Rwanda. So unanielewa bro? Una hit karibia kiukweli tuna ubishano na East Nigeria, na sisi tuna upinzani nao mkubwa sana. Kwa sababu wao na mataifa yao wamechukua na sisi tuna mataifa yetu tumechukua ambao tunamiliki kote, alafu ndo wanakuja South Africa. So unanielewa sijui. Kwa hiyo ni hatua pia kubwa ya kitunzo pia nayo imeweza kuwa kufikia hatua ya kiukubwa mpaka MTV inaonekana, ina maana hapo tutazidi kujiuza zaidi kimataifa, na kiukweli tuendelee kumpa heshima zake mama. Anajitahidi kila sekta kuweza kuijaribu kuinyanyua na iweze yani kiukweli anajitahidi sana, anajitahidi sana na tunamshukuru. Aendelee kuwa na maono haya kwa sababu hivi vitu vyote vina impact kubwa katika nchi, au sio? Ukiangalia muziki, ukiangalia mpira, ukiangalia vitu vingine vyote vina impact kubwa. Muziki unapozesha watu mawazo, unafanya watu wanaweza kufikiria, watu wengine wanapata nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo ili pia kuliangalia kwa ukubwa hivi na kulipa thamani kwa asilimia kubwa hivi ni heshima kubwa. Unaona mataifa mengi yameshindwa kufanya hivyo, machache ndio wameweza kufanya hivyo. Yeah.
So tunashukuru na tuendelee kumuombea mama yetu aendelee kufanya kazi kwa amani kabisa. Vijana wake tupo pia. Yeah.
Alright, yeah, mwaka jana bwana Chino alijisajili kwenye tuzo za muziki Tanzania kama dansa na sio mwanamuziki, si umeelewa? So mwaka huu anaenda vipi? Ataenda na mpango wake wa kuwa kama dansa ama ataongeza kwamba mimi ni dansa pamoja na msanii? Yeye atuambie anatamani kuwa kwenye vipengele vipi Chino?
So mwaka jana ulichukua tuzo na by the way ulichukua kipengele gani?
Nilichukua dansa bora, dansa bora wa mwaka. Na nafikiri safari hii wana Man Gang ndo kundi bora, naamini kabisa linahitaji lichukue. Lakini pia mimi kama msanii chipukizi naiona kabisa ya kwangu, hamna mwingine, au sio bwana? Na
Kwa nini chipukizi? Maana wewe kwa magoma yalotoka ni kama umevuka na uchipukizi.
chipukizi mimi nimeondoka mwaka, mimi nimeondoka
Ile level ya uchipukizi kama umeivunja. Kwa nini chipukizi na una magoma mengi yameenda trend na yametoboa? Kwa nini nafasi wewe unaona hii ya kwako sawa? Hauwezi kufikiria labda categories zingine hii ukaachia wengine chipukizi? Kwa nini wewe umejiona chipukizi?
Ndo uhalisia. Mimi nimetoka mwaka jana. Mwaka jana ndo nimetoka kimuziki, au sio? Mpaka sasa hivi nina mwaka na nusu. Kwa mwaka jana nimetoka kimuziki. Kwa hiyo bado ni chipukizi na hizi tunzo zinaanza kuanzia mwaka jana. Hivi vitu vingine vya ukubwa na vitu vingine vyote vimetokea tu kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, na siwezi kujikweza kujiona mimi ni bora zaidi au nimefikia hatua ya kubishana na wakubwa zangu, hapana. Na ndio maana nimesema tunzo ya chipukizi ni ya kwangu. Kwa hiyo itakapofika hatua nyingine nitahusika pia, kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa kina uhalisia. Siwezi kusema nitoeni kwa chipukizi mimi bwana, mimi msanii mkubwa. Bado mimi ni chipukizi na bado kuna sehemu nyingi bado hatujajivuka. Watu wamefanya vitu vingi bro, unaona kama hapo kuna watu wana miaka 15 kwenye game na wako namba 1, wako wengine 10. Ukiangalia Mario sasa hivi pia kwa upande wake ana nafasi kubwa. Ukiangalia kuna kina Mbosso, kuna kina nani, au sio bwana? Wote wanafanya vizuri na wana muda mrefu wamepambana, wameenda wamefanya yani ni noma. Kwa hiyo zile pia kuzifikia sio mchezo. Kwa mimi kwa hatua yangu bado na hatua nyingi zaidi tunahitaji kuzivuka. Yeah.
Tuzo ya chipukizi naomba tukukabidhi. Hii nadhani bila kupepesa
Haina kupepesa hii. Yaani hiyo haina kupepesa kabisa. Yeah. Na kama ziko tunzo pia za mapiano, nadhani unaijua Gibela mpaka sasa hivi. Ni nyimbo ambayo ina maajabu mpaka sasa hivi. Na tukienda pia video labda, yani video bora pia mwaka, ukiangalia pale Yesa funga mageti, ukiangalia ile quality na ile video imeshutiwa Baba Bongo, nadhani pia itakuwa hizo tuzo zinanihusu mimi. Sidhani, sijui labda mashabiki, lakini najiona kabisa kuna tuzo zangu kadhaa hapa nazipata. Best performer najiona pia hapo. Yes, yeah.
umebarikiwa, unacheza na kuimba. Kwa hiyo hiyo nayo pia tuiangalie kwa jicho la pili, sio?
Yeah, japokuwa upinzani upo, si unajua kuna watu nao wanafanya vizuri pia. Yeah. Yeah.
Yes, kitu ambacho nimekipenda kwa Chino ni kutambua kwamba yeye ni msanii chipukizi. Unajua hapo mwingine pengine angejikomba komba, mimi nataka kuwa kwenye msanii bora wa kiume. Yeye bado ameona kwamba ni msanii chipukizi, kwa ameamua kujichagulia kipengele cha msanii chipukizi. Okay, ni hayo tu bwana, mimi leo kwenye front page, ukurasa wa mbele, au sio bwana? Kala Medi, the one and only, the bad and bougie, yuko hapa kutuconnect mambele mbele, what's going on?
Refresh.